Hadithi inaanza katika kijiji tulivu cha wavuvi, mahali ambapo maisha yalikuwa ya kawaida na watu walitegemea sana ziwa kwa uvuvi na kuoga. Siku moja msichana mdogo alikuwa anacheza ufukweni karibu na maji, huku baba yake akijiandaa kuingia majini kuvua samaki kwa kutumia nyavu zake. Baba alipokuwa akiingia majini, msichana alianza kulia kwa huzuni. Hakutaka baba yake aondoke na kumwacha peke yake ufukweni. Baba akiona binti yake analia, alitoka majini haraka, akaketi karibu naye na kuanza kumchekesha kwa sura za kuchekesha na vitendo vya kipumbavu. Msichana akaanza kucheka tena, akidhani kila kitu kiko sawa, lakini ghafla mwili wa baba ulianza kutetemeka. Kitu kisichoonekana kilianza kumvuta kutoka chini ya maji, kikimkokota kuelekea kina kirefu. Msichana aliendelea kucheka akidhani baba yake bado anatania naye. Hakujua kabisa kuwa baba yake alikuwa kwenye hatari kubwa, hadi pale baba alipotoweka kabisa majini na damu ikaanza kupanda juu ya uso wa maji. Kijiji kizima kilishtuka. Baada ya tukio hilo, wanaume wa kijiji waliinuka na kuapa kulipiza kisasi. Walidai kuwa pepo mkubwa wa mtoni ndiye aliyekuwa akiwaua watu. Kwa ujasiri wa uongo, waliingia mtoni wakiamini wamefanikiwa kumuua pepo huyo. Wakajitangazia ushindi na kudai kuwa maji yalikuwa salama tena. Lakini kijana mmoja, mwindaji wa mapepo, alionya kijiji kuwa hatari haikuwa imeisha. Alisema pepo wa mtoni bado yuko hai. Lakini watu wa kijiji hawakumsikiliza. Walimdhihaki na kumfukuza, wakiamini kuwa sasa wako salama. Sherehe zao hazikudumu muda mrefu. Ghafla, pepo wa mtoni alitokea tena na kummeza mwanamke mmoja mzima mbele ya macho ya watu. Hofu ilitanda. Wanakijiji walikimbia huku na kule wakipiga kelele. Mama mmoja alijaribu kuokoa mtoto wake aliyekuwa amevutwa majini. Akiwa amefungwa kwa kamba, aliburutwa chini ya maji huku akipiga kelele na kumwomba pepo amrudishie mtoto wake. Alipokutana ana kwa ana na yule pepo, aliganda kwa hofu. Pepo alimkodolea macho kwa hasira kali, hakusikiliza kilio chake na akammeza yeye pia. Pepo alianza kubomoa majengo kando kando ya mto. Wanakijiji waliteleza na kuanguka majini. Lakini katika vurugu hizo, yule mwindaji wa mapepo alijitokeza. Kwa ustadi wa hali ya juu, aliruka juu ya daraja, akashika mbao iliyokuwa ikielea na kwa sekunde za mwisho akamwokoa mtoto mchanga aliyekuwa karibu kuzama. Pepo alijaribu kumfuata, lakini mwindaji alitumia uzito wa pepo mwenyewe kumkwepa. Aliruka, akamzungusha pepo na akarudi salama ufukweni akiwa na mtoto mikononi. Itaendelea. Movie zote hizi zinapatikana katika YouTube channel yangu Mjawir Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu.